Nikiwa makamu mwenyekiti wa chama nikiambatana na viongozi wangu waandamizi wa kanda na wa wilaya ya Chake Chake na wa kanda ya Pemba. Tumefika hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Chake Chake kuweka saini katika kitabu cha maombolezi. Tunashukuru tunaendelea na zoezi hilo salama na tumemaliza. Salamu zangu kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole wa Tanzania wote kwa ujumla juu ya msiba wa kiongozi wetu ambaye amefariki. La pili, kwa kipekee kabisa nitoe salamu za pole kwa rais mteule Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuondokewa na kiongozi wake. Pia nimpe pongezi kwa fursa ya kuchaguliwa kuwa rais. Nina imani sana, ama sisi Chadema tuna imani sana na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ni mama jasiri shupavu ambaye amepokea kijiti hichi kwa heshima kubwa, na tunaamini kwamba ataweza kuliunganisha taifa na kulileta kuwa kitu kimoja kwa maendeleo ya Tanzania wote. Kwa hivyo sisi kama Chadema tunatoa nasaha zetu za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan aone fursa hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala Mungu amemjalia kuwa ni rais wa Tanzania kwa sasa, atumie fursa hii kuwaunganisha Watanzania, kuwakwamua Watanzania pale ambapo walikuwa wamekwama, kuendeleza katika pale ambapo Watanzania walikuwa wameendelea. Ni matumaini yetu sana kwamba Mama Samia Suluhu Hassan atajikita katika kuona ni yepi ambayo katika kipindi cha rais ambaye amepita na Mungu amechukua dhamana yake yalikuwa hajafanyiwa vyema, na yeye ataweza kuyasimamia. Tuko pamoja kushirikiana naye pale ambapo ataonyesha mahitaji ya kutaka mashirikiano na Watanzania ama na vyama vya siasa. Tutakuwa pamoja kumshauri pale ambapo atataka kupokea ushauri wetu, na tutakuwa pamoja pale ambapo ni matumaini yetu makubwa sana kwamba ataweza kuwashirikisha vyama, kushirikisha wananchi kwa ujumla ili kuweza kupiga hatua ya maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Kwa upande mwingine niseme tu kwa Watanzania na hususan kwa viongozi wa vyama wa serikali, msiba huu tuchukue kama ambavyo sisi kwa upande wa Kiislamu tunajifunza kwamba msiba ni sehemu ya mafunzo ya kujifunza mwanadamu anapokuwa duniani ni nini anakifanya ili iwe ni faraja kwa wengine pale ambapo watakuwa wametoweka. Kwa viongozi tujifunze, kuna mambo mengi ya kujifunza katika msiba huu. Hakuna aliyekuwa ametarajia kwamba Mheshimiwa Magufuli ataweza au Rais Magufuli kuweza kuondoka kwa ghafla katika kipindi hichi. Katika akili za kimwanadamu, ingawa ndiyo kawaida, Mungu yeye ndiye mwenye dhamana ya roho zetu, mwenye dhamana ya pumzi zetu, ni wakati wote tu anapohitaji kumuhitaji yoyote basi ni kuitika. Kwa hivyo kama viongozi tujifunze na tujue kuna leo na kesho. Tunapokwenda katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya uongozi, tusisahau kama kuna Mungu na Mungu anaweza kutuhitaji kwa muda wote. Kwa sasa naomba nizungumze hayo tu machache, ila niwape pole kwa kipekee tena familia ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika kipindi hichi kigumu cha maombolezi. Mungu awatie moyo wa subra na ushupavu katika kustahimilia machungu na maumivu makubwa ya kuondokewa na mpendo wao. Na nimwombe Mungu atujalie taifa la Tanzania kuwa kitu kimoja, wenye mashirikiano na wenye kupendana.